Shalom, shalom, shalom. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana, wapendwa wana wa Mungu wenye tuko safari moja. Kwa siku ya leo napenda tuchangie maandiko matakatifu yanayotuonya, yanayotuelekeza, yanayotuokoa, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho. Na maandiko matakatifu tunayakuta kwenye Agano Jipya, kwa sababu yanatuelekeza jinsi gani tunavyoishi na maumbwa mwitu, tunavyoishi na watumwa wa shetani, tunavyoishi na walimu wa uongo, tunavyoishi na wachungaji wa uongo. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, lazima nizidi kuwashauri, kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni, El Elyon God Most High, alinituma nije kupigania neno lake, alinituma nije kupigania ukweli wake, alinituma nije kupigania kondoo zake. Ndio maana na washauri, navyo washauri, kuna wale watanisikiliza vizuri, kuna wale watanielewa, kuna wale hawatonisikia na hawatonielewa, kwa sababu kuna wana wa Mungu aliye juu mbinguni na wana wa shetani. Sasa wengi wanaoishi duniani ni wana wa shetani, sio wana wa Mungu. Ndio hao maumbwa mwitu, hao waliovaa ngozi ya kondoo, na wengi waliovaa ngozi ya kondoo ndio wamejaa ndani ya makanisa. Hao hao mitume wa shetani ndio wamejaa ndani ya makanisa. Ndio maana mimi nawashauri ya kwamba lazima tuwakemee wachungaji wa uongo, lazima tuwakemee manabii wa uongo, kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo wakati ni maumbwa mwitu. Hao hao wana madhabahu, wana makanisa ili wawapotoshe. Sana sana wanapenda kupotosha wanawake sana. Hao maumbwa mwitu, hao wachungaji wa uongo ndio wanayebomoa ndoa za watu, ndio wanayerudisha watu nyuma, ndio wanayewaloga, ndio wanayewaua, ndio wanayewakula nyama usiku kucha, kwa sababu ni maumbwa mwitu, wameinuliwa na ule mwovu shetani. Sasa ndugu zangu, mimi sitochoka. Mimi kila siku, kila siku, kila dakika, kila muda lazima nikemee wachungaji wa uongo, lazima nikemee manabii wa uongo, lazima nikemee walimu wa uongo, lazima nikemee mabishopu wa uongo, lazima nikemee wachawi, lazima nikemee washirikina, lazima nikemee waganga wa kienyeji na wafrimaso na Wailluminati. Kuna watu wengi wanasema mbona utaji dhambi zingine? Hizo dhambi za kusema amelewa, sijui ni mzinifu, sijui nini. Wengi wanaloga na wachawi, wanawatupia mapepo ili wao wazinifu, ili wao washerati, ili wao watu wa kulewa, wao wa kutumia madawa ya kulevya. Hao wote wanasababishwa na hao wachawi, wanasababishwa na waganga wa kienyeji, wanasababishwa na washirikina. Ndio maana kila siku nawakemea wachawi na waganga wa kienyeji na washirikina. Magonjwa hayo yote unakutana na mtu hasikii, mtu huyu ni mlevi, mtu huyu ni mzinifu. Wanawatupia mapepo ya kulewa, wanawatupia mapepo ya uzinifu, wanawatupia mapepo ya uzinifu, mapepo ya kufanya mambo mabaya, kwa sababu mapepo hayawezi kukuingilia hivyo hivyo. Lazima yatumwe na watu, lazima yaagizwe na maagenti, na maagenti ni hao hao unaotembea nao waliovaa ngozi za kondoo wakati mambwa mwitu. Lazima waje kama ni watu wanaotaka kukusaidia wakati wanataka kukuangamiza. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye lazima niendelee kuwashauri, niendelee kuwaonya na wale wengine waliovikwa au waliojivalisha ngozi ya kondoo wakati mambo ya mwitu, lazima nitazidi kuwakemea na hawatoniweza hata siku moja, kwa sababu mimi nimetumwa na Mungu aliye juu mbinguni. Mungu aliye hai amo ndani mwangu. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai amo ndani mwangu. Ndio maana najivunia Mungu wangu aliye juu mbinguni, najivunia Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sitonyamaza hata siku moja, hata nipigwe majiwe, hata niuaweje, hata nitukananweje, nitaendelea kusema, nitaendelea kuwaombea, nitaendelea kuwakemea katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na kuomba mtazamaji au msikilizaji unaonisikiliza, naomba uchukue kalamu yako na Biblia, utasoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Ukimaliza hayo utasoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 7. Ukimaliza hapo Soma Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Ukimaliza soma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Uangalie ni mitume wengi ni wa uongo. Mitume wengi ni wa uongo. Wengi wamevaa ngozi ya kondoo wakati mambo ya mwitu. Ndio hao wamejaa na makanisa yao ya uongo na madhabahu ya uongo. Unakutana watu hawakushauri, wanakuambia bwana achana naye na ule mwanaume, achana naye na ule mwanamke, achana naye na hivi hivi, ili wawaombee, ili wawashauri. Unakutana wanaongea mambo ya pumba, mambo hayaeleweki, kwa sababu wao hakuna ukweli ndani mwao. Ndio maana mimi hata waje mabilioni yao, waje mabilioni ya wachungaji wa uongo, waje mabilioni ya wachawi, waje mabilioni ya washirikina, waje mabilioni ya waganga wa kienyeji, waje mabilioni wa Freemason na Waluminati, waje maalien na mareptilian, kila nguvu za giza zinazojidai zije, mimi siwezi kuogopa. Kila nguvu za mizimu na mapepo nitaendelea kuwakemea, na kwa uwezo wa Mungu aliye juu mbinguni wataendelea kushindwa. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kufanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.